Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Manchester City unabonyeza tu documentary. Na ndio sisi Yanga tunataka, ukitaka kumuona Method Mogella unabonyeza tu documentary Method Mogella, Amis Gagarino, Justin Mtekere, unabonyeza tu Isa Asmani, unabonyeza tu, unabonyeza maneno. Sasa wenzetu wana maalbum, tuwaombee nao. Unajua kuiga sio dhambi. Juzi wameiga kama mimi nacheka sana. Sasa hivi nao wasanii wa Tanzania nao wanakuwa eti wanahama, wana hasira. Uwezi ukamwacha mama yako akiwa na afya njema. Mama yako akiwa na afya njema, ana umri mzuri, ana kila sifa, eti ukampenda mchepuko wa baba yako. Mama anabaki kuwa mama. Mchepuko wa baba yako ni emergency, lakini kiroho unampenda mama yako. Lakini kwa kuwa baba anamleta mchepuko nyumbani, unamwamkia mchepuko. Nadhani mmenielewa. Mama yako anabaki kwa mama yako. Mchepuko wa baba sio mama yako. Muda wote baba anaweza kumwacha, lakini roho ipo kwa mama. Kwa hiyo documentary hii tuseme siku ya Jumatatu, kwanza inatuonyesha ni jinsi gani Yanga ilipita milima na mabonde. Documentary hii inatuonyesha jinsi gani rais wa Yanga Engineer Hersi alivyopambana mpaka kutuheshimisha wana Yanga kwa Tanzania hii. Inatuonyesha kwamba ni jinsi gani hawa kina Kamwe, hawa wakurugenzi, wana Yanga wote jinsi gani walivyopambana. Unajua kuna muda kuishi na binadamu ni kazi sana. Kuna muda walitofautiana na watu, kuna muda waligombana, yaliyotokea, ya wale waliokimbia, ya wale walioiona Yanga haifai, wale walioisema Yanga, lakini leo wanaenda kuiona kwenye documentary. Hii documentary nyie, mimi nawaambieni hii documentary mimi nimeona, nimeiangalia hii documentary, nimejikuta kuna tumbo, kwenye utumbo wa binadamu kuna kitu kinaitwa extractions. Mshtuko. Mimi nimeiangalia hii documentary kiboko. Kiboko.
Inaitwaje hiyo?
Extractions. Kiboko. Mimi nimeona jamani, kiboko. Yaani unaangalia kitu kina ladha. Unakiona kitu kina ladha. Na kwa nini sisi tuko hapa? Sisi ndio wataalamu wa industry ya vitu vizuri. Kizungumzia tamthilia za nchi hii sasa hivi Ghana, Rwanda, Burundi, Kongo, Uganda ndio tunaongoza Tanzania industry kuonyesha. Kwa hiyo wametuita hapa kwanza kama mashabiki, lakini pili ni watu tunaopenda vitu vizuri. Wangetengeneza kitu kibaya tungewa ignore. Kwa hiyo tumekuja hapa kwa ajili ya kuambia kwamba kitu kilichotengenezwa mule ni sahihi, na sisi tuna msimamo, tunaipenda Yanga kwa dhati. Yanga ndio klabu ya kwanza. Nyie hivi vitu hii nawaambieni, lakini msirekodi iko chini chini na wanongoneza. Yanga ndio klabu ya kwanza rais ya Yanga kusimama katikati ya marais wawili. Mtajie rais gani alifanya hivyo? Watatu. Marais wa nchi watatu, siri yenu, lakini msiseme sana hii watakasirika wenzetu. Marais watatu, president, mapresident watatu wanamuongelesha yule rais, tukizungumza wow, is Yanga, Yanga, Yanga Africa. Sasa hivi ukienda Malawi pale, ukisema tu Yanga uingii bila visa, unaambiwa pale bwana wewe ingia tu. Ukienda Marekani pale ukisema wewe ni Young Africans, unaambiwa hamna haja ya visa, ingia tu. Kwa sababu Yanga limekuwa likubwa mno, is big Yanga. Sio mchezo. Sasa wenzetu wanakutana na rais wa Mbagala, wahuni tu watakuja kukabwa. Wewe kuna rais anakaa Mbagala, rais wa Temeke, rais wa kucheza bao. Kwa hiyo twende tukaangalia documentary. Haya mengine yote hondo hondo. Lakini niwakaribishe sana wana Yanga na mkurugenzi atakaowaalika, na sisi tutakuwepo kuhakikisha kwamba hii documentary inabaki kwa ajili ya vizazi vyetu, inabaki kwa ajili ya Watanzania, inabaki kuwa mfano kwa klabu zingine. Tunatambua kwamba kuna watu watakuja wataiga na watatengeneza documentary, lakini watasema sio documentary. Wanaweza kuja wakasema tunatengeneza tamthilia ya klabu.
Wapo suni watakuja. Tunawakaribisha. Anayefungua mlango ndio mwenye nyumba. Baada ya kusema hayo, asanteni sana. Tumefungua mlango wa documentary. Wana Yanga wenzangu, ni muda wa kuisupport Yanga, ni muda wa kujiunga wanachama ndani ya Yanga, ni muda wa Yanga inapocheza tuungane wote. Kwa mfano mimi najua kesho kutwa Tanga itakuwa kiboko. Hapata tosha Tanga. Mimi nimeulizia hoteli zote. Hoteli zote Tanga imejaza mpaka Korogwe, na ukiuliza kila chumba unaambiwa mwana Yanga, mwana Yanga, mwana Yanga. Kwa hiyo mimi niwaombe wana Yanga wenzangu, documentary hii kazi kwenu. Baada ya kusema hayo, Wataliano wana kauli yao, wanasema cantarino parinto pamperinta. Yaani baada ya kumaliza unamaliza kabisa. Asante sana.
Ndugu zangu wanahabari, wakati wa kuonyesha ukubwa na mwendelezo wa ukuaji wa klabu yetu umefika. Hii documentary sisi kama wataalamu wa filamu kwanza tulianza kupeleka maoni yetu kwa klabu yetu kwamba imekuwa kawaida sasa, na hata hili unaona leo sisi tunazungumzia documentary, lakini wako watu watasema mwaka 1902 tuliwahi kutengeneza documentary. Kwa hiyo wenzetu wanasema, lakini sisi tunatenda. Mimi wakati naitazama hii documentary kwa mara ya kwanza, na ninyi leo mtapewa promo ya documentary hii. Wakati naitazama niliona ni kama wako baadhi ya producer wa filamu wanatakiwa kujifunza kwa hiki kilichofanyika. Sio kila filamu inawezwa kuchezwa kwenye theater, hili lazima mlielewe. Huwezi kuchukua filamu yako ukaipeleka kwenye ukumbi wa sinema bila kukidhi mahitaji ya sinema, haiwezekani. Na huu ni utaratibu ambao ni sheria kabisa. Kwa hiyo quality ambayo imetengenezwa, lakini hili linaenda kuwaonyesha wanayanga kwamba wakati mwingine ukiona kuna mambo yanalegalega njiani, funga mdomo, support timu yako. Unajua kuna wakati mtu anatokeaga tu viongozi, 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 lakini this time around wanachama wanaenda kuona nao viongozi wanapitiaga changamoto gani kwenye kuiendesha hii timu. Sio kitu rahisi. Mimi nimekuwa kwenye hii timu kwa muda mrefu. Kwa hiyo documentary hii ni kitu ambacho sasa kinaenda kufungua fikra za mpira wa Afrika, kwa sababu huenda kwenye Afrika sisi ndio tunaanza. Ulaya ndio utaratibu wao. Leo ukitaka kuona mafanikio ya Manchester United mwaka 1990 unaenda tu unapata documentary yao, unaona walifanyeje, ilikuwaje, walipitia yepi, walipitia yepi. Kwa hiyo huu ni wakati wetu sasa wanayanga kuona muendelezo wa ukuaji wa klabu yetu. Hii klabu yetu haijadumaa. Watu wengine wanaweza kuona hili ni jambo, hili sio jambo dogo. Nitafutie klabu inayofanya mambo kama haya Afrika. Klabu yetu ya Yanga sasa hivi kwenye bara la Afrika ina ukubwa wa aina yake, na ukubwa huu haujaisha. Wenzetu ukubwa wao umekomea kwenye roborobo. Sisi ukubwa wetu una ukuaji wake, consistency yetu inaonekana. Sasa hii ni njia mojawapo ya kuionyesha Afrika kwamba klabu ya Yanga inakuwa. Hata ukiangalia namna wachezaji wanaosajiliwa, ukiwahoji, ni ule ukubwa wa klabu yetu unawavuta kwamba klabu hii iko namna hii, iko namna hii. Tunataka baada ya miaka 50 mtu asije kusema wakati klabu nyingine imepata mafanikio, mtu asije kusema sisi ndio wa kwanza. Watakuweko wana Yanga wengine ambao watasema hapana, klabu ya Yanga ilicheza fainali. Na ukitaka kuyaona hayo, sisi hatuandikiani vimemo. Bonyeza hapo, ingia hapo, utakuta kila kitu kipo. Kwa hiyo utaona sio tu Yanga likiwa uwanjani, ilianzeje kusajili, ilimsajili nani, ikaweje mazoezi yao, maandalizi ya msimu, walipoingia kwenye msimu. Kwa hiyo sasa mwana Yanga, naomba nitoe rai hii kwa wana Yanga wote nchi nzima, tujitahidi sasa kuona hii documentary yetu ambayo itakuwa inapatikana kwenye chombo maalum ambacho nafikiri mkurugenzi pia atakielezea vizuri, lakini naamini itakuwa kwenye Azam Max, naamini. Na kila mwana Yanga sasa atatakiwa Si vitu tena vya bure bure hivi. Kizuri lazima kigharamiwe. Unaona hii documentary sio tu imerekodiwa na kamera vya kawaida na imeandaliwa kwa gharama nyingi. Kwa hiyo ninaamini kupitia Azam TV wana app yao inaitwa Azam Max. Hawa ndio watakuwa wanaonyesha hii documentary yetu. Kila mwana Yanga, hii ni lazima, sio ombi. Unataka kujua klabu yako ilipita wapi, lakini sio mwana Yanga tu, mtu yoyote anayependa mpira anatakiwa kujifunza hapo. Sio mtu tu, klabu zote Tanzania itatakiwa sasa, mtalazimika kama hauna Azam Max uwe nayo kwenye simu, kwa sababu vinginevyo utazidi kuwa wa matopeni. Kama unataka kukua, wewe ni klabu ya mpira, uwe Ndanda, uwe Kolo, uwe nani, lazima hata Azam wenyewe, maana nao wana timu yao, nao hawajafika kwenye ubora na viwango ambavyo Yanga Afrika tuko navyo. Lakini sisi kufanya kazi na wao haina maana wasijifunze kwetu. Sisi ni wakubwa, sio wakongwe. Kuna tofauti ya ukongwe na ukubwa. Yanga Afrika ni klabu kubwa. Kwa hiyo kila klabu Tanzania na Afrika Mashariki wanatakiwa sasa kuhakikisha wanaiona dokumentari hii. Siku ya Jumatatu tutaizindua dokumentari yetu pale Dar Free Market. Na kumekuwa na kawaida sana mtu wewe tu ni sio wewe kuwa mwana Yanga lazima uje pale. Utakuja kwa mwaliko maalum ambao mkurugenzi atauelezea ni namna gani watu watakuja pale. Kwa sababu hatuwezi wote kutosha pale. Tuko wana Yanga zaidi ya milioni 30 nchi hii. Hatuwezi kutosha pale. Ule ukumbi hauzidi watu 600. Hatuwezi kutosha wote pale. Mtaalikwa. Lakini watu wengine wakati shughuli zinaendelea pale, shughuli itakuwa iko live. Na kama hauna hiyo app ambayo ndio klabu yetu itakuwa inairusha hii documentary, hakikisha una sasa hivi unaipata ukienda tu kwenye hizi simu zote. Azam Max wapo humo. Una download, vitu vinaendelea kama kawaida. Na wao watakupa utaratibu na mkurugenzi ataueleza ni namna gani mtu anaweza kuona. Jambo la msingi ni kila mmoja kuona documentary hii. Mimi nimeiona na mimi niko miaka 24 sasa kwenye tasnia hii ya filamu. Ni mtaalamu kweli kweli. Yaani ukisema habari ya filamu ama tamthilia kwenye nchi hii, wataalamu watatu mimi nimo. Nazijua kweli kweli, lakini kiwango kilichotumika kutengeneza dokumentari hii mimi sijafikia kwenye ubora wa kazi zangu. Sijafikia. Na mimi mwenyewe nimeanza kujifunza kwamba kumbe haya mambo yanaenda hivi. Kwa hiyo na mimi nimeongeza vitu kwenye karia yangu kupitia dokumentari hii. Ni vizuri wanayanga na msiokuwa wanayanga kuelewa jambo hili. Hatutaki mbombela safari hii kwamba oh, na sisi mwaka 2002 na sisi hatutaki hayo mambo. Sisi nyie mlicheza Abiola Cup, ulicheza fainali za kafu, tuonyeshe. Msikubali mambo ya kuandikwa andikwa haya. Haya kuandikwa anaandika kila mtu. Tumeona Tanzania sasa hivi wachambuzi nini, mtu anaandika tu. Mwingine anaandika tu. Mayele alikuwa kwa mkopo Yanga, mwenda wazimu. Hakuwa kwa mkopo lakini ameandika tu. Tuonyeshe. Sasa hivi tunataka kuona. Kuandika andika, hata wenda wazimu wanaandika. Kwa hiyo kutokea sasa niwaombe sana waandishi wa habari, na ninyi mtajifunza, kwa sababu na nyinyi hii karia yenu mlioko hii ni filamu. Tuko pamoja. Na ninyi mtajifunza kupitia hii documentary. Wakati mwingine hata picha zenu na nyinyi mtaziboresha, mtaelewa hata saundi gani. Kuna muda mtu unamhoji Ally Kamwe msemaji wa Yanga, kule chini umeweka ka saundi kamsiba na mtu anazungumzia vitu vingine. Lakini kupitia documentary hii kila mmoja atajifunza. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana viongozi wa Yanga. Nyinyi ni wasikivu sana. Kwa sababu maoni yetu tulikuwa tunakuja na Steve Nyerere tunawaambia jamani, klabu yetu ni kubwa, mnaonaje tufanye kitu hiki? Wakati mwingine mnatuambia nendeni, tunadhani tunasemezana Nyerere wametutupa hawa. Tunawasema we, lakini baadaye mnatupigia simu, jamani, lile wazo lenu sasa tunalichakata. Kwa hiyo tunawashukuru, hamjatupuuza. Na sisi, na bahati nzuri mimi ndiye msemaji mkuu wa chama cha waigizaji Tanzania. Sisi tunawaunga mkono sana. Na sisi wote ni Yanga. Ni wale tu wanaochezaga filamu za uchawi ndio wako makolo. Lakini sisi Yanga. Asante sana msemaji.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.